Wa BMTV Tanzania, tupo na pasi milioni, pasi mia mia. Naitwa Wazili Tambiko nikiwa hapa na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Wewe bwana, mambo vipi?
Bana fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangache, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi.
Yeah.
Nikiwa kama balozi wa Grant nipo katika kufuatilia game za madogo ya under 20, kwa hiyo nipo kama unavyoniona na kama ulivyofuatilia siku mbili hizi tuko na Mobi hadi ndo ambao wanadhamini wa madogo kwa ajili ya mashindano haya ya ligi ya watoto wa under 20 kakangu.
Pasi milioni, vipi katika timu yako hii ya vijana, unakuja kuisupport vipi katika hii siku ya leo kama shabiki wa Simba Sports Club?
Ndo maana yake, na sio mimi peke yangu kama ulivyoniona, nikopo na jamangu wa Zanzibar Jabu Hamisi Engineer, Mau Kigamboni na wengine ulioona walikuwepo hapa, wote tupo hapa kwa ajili ya kuangalia vipaji vya madogo. Kwa tuangalie timu yetu ya wadogo inaelekea wapi, inataka nini, tupate faida na hapo. Maana ifike wakati sasa hivi tuwe tunatumia sana kizazi chetu chenyewe ambacho tumekitengeneza sasa kutoka kwa vijana wadogo wadogo kama maana watu wa mchezaji wa mwisho kabisa nakumbuka alikuwa Moses Chitandu. Yule ndo alikuwa wa mwisho baada ya kutoka kina kipindi kile kina Mkude wakaja kina Ndemla na wengine wengine, lakini Chitandu ndo alikuwa wa mwisho wa mwisho. Kwa hiyo tumekuja kuangalia madogo uwezo wao uko vipi, na unajua tena ile dirisha tunaelekea kwenye dirisha kubwa. Kwa hiyo upo uwezekano usije ukashangaa kuna baadhi ya watoto nayo wakawa wanachomekewa chomekewa katika ile timu ya kubwa. Hata kipindi kile nakumbuka kipindi kile Golito na Kaseja 2 Cholo 3 Mafuta 4 Kevin Nonda Setafu Nyoso 6 Mafisango 7 Ulu na Machako 8 Munji Kazimoto 9 Sunzu 10 Bobani na Kiemba 11 Marco Emmanuel Okwi Kapombe Mkude na Ndemla ndio wanachipikia madogo madogo. Kocha alikuwepo Milovani. Kwa hiyo na imani kwa huyu mwalimu wetu tumpata Brazil, maana wa Brazil wanapenda sana wachukue watoto wadogo wawalee wenyewe wakuze kama watu wanavyomjua Messi. Messi kaanzia timu ya madogo. Kwa hiyo sisi watu wa mpira tumekuja kuangalia tulikuwa nao vipi, uwezo wao kwa vipi, kwa vile wako na Musa Hassan Mgosi na imani tutapata watoto wazuri wenye uwezo kakaangu.
Vipi kuhusiana na msimu ujao wa msimu wa 2023 2024 katika timu yenu ya wakubwa ya Simba Sports Club? Vipi kuhusiana na usajili ambao mtaenda kufanya katika, kama nyinyi mashabiki, morali yenu upoje kuangalia nani na nani anakuja katika kikosi chetu?
Hayo kwa yote, kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Wana Simba, nachoambia tu wenzangu wasio na wasiwasi, kwa sababu kuna kitu nakiona mbele ya safari kinakuja kizuri. Sababu ukimwangalia Taraji, Master Plan, Tregeni, sio wetu Imani Kajula, unaona pointi zake anahitaji kitu cha aina gani. Mwekezaji wetu naona sasa hivi kaamua kufanya kitu cha ukweli, bila kumsahau mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu na wanasimba wote walikuwepo pale. Nafikiri katika wanasimba sasa ambao tutaanza kula starehe, nafikiri kuanzia mwaka huu tutafanya usajili mmoja mkubwa sana. Zile zama za jamaa zetu za kuanza sasa kulalamika kwamba TFF ile sio na watu wa Simba, sijui mama, sio tunataka kufanya maandamano, sio Ikulu, sio tuame ligi. Naona zile zama sasa zimefika, kwa sababu nikiangalia usajili utakayofanyika sasa hivi, kwa mfano ukiangalia hata mwenyekiti wa bodi ya ligi Almas Kasongo, yeye hata ukikutana naye maongezi yake sana sana utakutana anasema timu zisajili, timu zisajili, timu zisajili, ziache kulalamika, timu zisajili, ziache kulalamika. Kwa hiyo mimi na imani kwa kupitia sio wetu na mwekezaji wetu tutapata wachezaji wazuri wenye ubora. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini, na imani tutapata timu moja kubwa sana, kubwa sana. Yaani ile Sudani yetu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba ya nyati ndio hii sasa ndio inaanza kukamilika.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Unaambia nini mashabiki wenzako wa klabu ya Simba?
Mimi nachoambia wacha hao tu, kuna wale wa mikoani wale wakina Amini Kilahama, kina Johnson Mbonea wa Dodoma, hata waji na Moses waji na wa Dodoma. Yaani kinachotakiwa mshikamano wetu na dua zetu na sala, tusiwe na wachezaji wenye asili asili ya majeruhi, yani majeruhi yawe machache sana. Kwa hiyo ni amani tutafika mbali pasi na shaka aina yote, yani kaka.
Shukrani.
Hapa moja.
Na mtazamaji wa BMTV, tupo hapa katika uwanja wa Chamazi, mashindano ya ligi ya vijana under 20 yanaendelea hapa. Mchezo umetoka kutamatika dakika 45 za kipindi cha kwanza, Dar es Salaam Young Africans under 20 dhidi ya Dodoma Jiji. Tutazungumza na wadau wa soka, wanazungumziaje kuhusiana na mashindano haya kwa kufika hapa kuja kuangalia mashindano haya. Saa 12:30 Simba Sports under 20 nashuka dimbani dhidi.